Msanii wa filamu za Bongo Rose Alphonse maarufu kama MONALOVE akumbwa na lawama mtandaoni kwa kuhusika kuweza kumuua mwanae ambaye alikuwa akijulikana kama Patrick. Wanaamini kwamba ni baadhi ya watu wakiamini hivyo. Hii ni kutokana na mwanae wa sasa hivi ambaye anajulikana kwa jina la Testimony, hali yake ya afya kutokuwa nzuri, na watu wakianza kumuhusisha tena mama huyo anaweza akawa pia na lengo la kuweza kumtoa kafara. Hayo ni maneno ya waja, maneno ya watu ambao waliamua, watu ambao wanazungumza maneno mazito juu yake ambayo yameweza kumuumiza kiasi kwamba akaamua kuandika waraka mzito kule Instagram. Akiandika waraka huu hapa. Akaandika hivi: Yesu, kwa Patrick imetosha kipimo cha imani. Huyu Mungu niachie, nionee huruma. Nimemaliza maneno yote. Nasikia uchungu mkali sana. Fikiria hawa watesi wangu wanavyosubiri kunicheka. Hapa anamaanisha kwamba anamwambia Mungu amwachie huyu ambaye sasa hivi hali yake si nzuri, pengine labda anaweza akafariki dunia. Kama akifariki dunia atawaambia nini watesi wake ambao tayari washaanza kuzungumza mabaya juu yake? Anamwomba Mungu basi walau amwachie huyu, kwa sababu kabla alisha kumwambia kwamba alimshukuru Mungu kuweza kumpatia mwanaye mpya huyu ambaye anajulikana kwa jina la Testimony. Na hivi sasa kama anamchukua itakuwaje? Na kati aliahidi kwamba huyu atamtumikia Mungu. Lakini ukiachia hivyo, waraka ambao aliweza kuandika ni kuweza kuwajibu wale ambao waliweza kumtukana katika page ya Instagram, na aliscreenshot baadhi ya slide akaposti Instagram na akasema hii slide ya pili, Yesu, kuna hiyo slide ya pili ambayo ilikuwa ikimuumiza sana. Nitakusomea nayo slide ya pili ambayo ilikuwa na maneno mazito kwa MONALOVE. Ipo hivi. Hii slide ya pili: Yesu, Yesu nitazame kwa huruma yako. Kabla sijapata mimba nilikuomba kanipa mtoto, nikamuita Testimony. Atakutangaza duniani kote, tutajivunia wewe. Sasa mbona yale ninayofanya tulikubaliana, najitahidi kumweka kwenye makubaliano. Wewe unajua maisha yake. Angalia watesi wetu wanavyotusubiri yatimie, wanicheke na kunipa majina ambayo sistahili. Yesu, naumia. Tazama huyu mwingine ameshaniita jina ambalo sistahili mbele zako. Nitendee Yesu. Hapa alikuwa akizungumzia kuna mtu alimuita jina baya zaidi ambayo hakustahili, alifikiri hakustahili kuitwa hivyo. Akazidi kusema, nakubali majaribu yote, lakini hili lisitokee lolote. Sitamani kukuacha. Nimeona mengi makuu umenitendea. Hili sitaki hata kusikia. Mfanye Testimony akawe ushuhuda wako wa kweli. Hii slide ya pili nikisoma natamani kufa. Yesu, nihurumie. Tazama watesi wangu, tazama hizi fimbo, tazama wanaosubiri kusikia wanachotamani. Yesu, nikumbuke hata kwa sadaka zangu na kujitoa kwa watu wako. Najiona kukata tamaa na kuchanganyikiwa. Niokoe mimi jamani, nisaidieni. Hayo ni maneno mazito ambayo alikuwa akiyazungumza MONALOVE, lakini katika kumbukumbu zake ni siku ambayo aliweza kumuishi happy birthday mwanae. Ilikuwa ni Disemba mwaka 2024. Ni maneno ambayo alikuwa ya mwisho kuweza kumkumbuka mwanae ambaye alifariki, na hii ni kila mwaka tangu alipofariki lazima amuishi birthday, na mara nyingi anapojisikia uchungu huwa anamposti mwanae huyu ambaye ni Patrick. Akaposti siku moja hii, nimeweza kuchukua baadhi ya caption ambayo aliweza kuandika mara ya mwisho kwenye birthday. Aliandika, happy birthday Patrick, mtumishi shujaa na nabii wangu, nakupenda daima baba yangu. Leo hii ilikuwa ni tarehe yako ya kuzaliwa, na mtukuza Mungu sana juu yako Patrick mwanangu. Nalia machozi ya furaha leo hii nikimwangalia mdogo wako Testimony niliyopitia na wewe, nasema ni fundisho uliniachia na kuwa na imani. Leo hii nimeona kumtegemea Mungu kuna faida. Nikimwangalia T na kuona wewe, naiona ile furaha yetu imerudi tena. Na leo wakati na posti hii picha, nimekutana na picha moja ya pozi ulilofanya mdomo na T ana picha amefanya hivyo hivyo kama amekopi. Nimecheka kwa furaha sana, nao nikasema Mungu asante, na sikuwahi kuhisi wala kujua ile pozi la T ni kopi yako. Nimeona leo nilipokuja kwenye hizi picha, machozi ya furaha yamenitoka huku nacheka. Nilikuwa nikiandikaga kuhusu wewe na Lia, naandika kwa uchungu, lakini leo hii imekuwa tofauti, ni machozi ya furaha na tabasamu nikiangalia picha yako na T. Haya mapozi mdomo ni wewe Patrick wangu. Happy birthday mwanangu mimi, asante kwa kunifanya nikawa mama yako. RIP Patrick, RIP Patrick wangu, ile kazi ya kumtumikia Mungu ataimalizia mdogo wako. Najitahidi kumweka karibu na Mungu na kumwomba Mungu yeye amtengeneze zaidi ili afanye ulichobakiza. Najua utafurahia na malaika mbinguni.